Nitamtunza Peace Halisi.
Wewe Peace Halisi, nimekubali
Nimekubali kuwa kanisa yangu milele.
kuwa kanisa wako milele, Na kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa sitamwangalia kichwa mwingine, ni wewe peke yako.
Kuanzia sasa sitamwangalia kichwa mwingine, Ni wewe peke yako.
Nitakutii katika maisha yangu yote, katika maisha yangu yote nitakutunza kwa damu ya Mungu.
Nitakutii katika maisha yangu, nitakutunza Kwa damu ya Mungu.
Nimeapa.
Nimeapa.
Yes. Sasa ni hivi, nisikilize kwa upendo kabisa, niangalie, niangalie, angalie hivi, kama vile ambavyo mimi sifikiwi na mishale, na nyinyi hamtafikiwa na mishale. Kama vile ambavyo Mungu alitangulia kunitoa kwenye utumwa wa kila aina, na nyinyi mmetoka kwenye utumwa wa kila aina. Kama vile ambavyo Mungu amenibariki kwa wafunuliwa vichwa makanisa hawana idadi, na nyinyi hivyo hivyo. Kama vile ambavyo Mungu amenipa utajiri wa kila aina, ufahamu, mali, fedha, na nyinyi hivyo hivyo. Kama vile ambavyo nimebarikiwa na nyinyi mmebarikiwa. Kama vile ambavyo nimezingirwa na Mungu pande zote, na nyinyi hivyo hivyo. Kama vile ninavyotembea na Mungu Baba, na nyinyi mtembee na Mungu Baba hivyo hivyo. Maisha yetu yote msiende kushoto wala kulia wala msiangalie nyuma, kama vile ambavyo mimi siangalii nyuma wala kushoto wala kulia, na nyinyi hivyo hivyo. Nyie ni agano la kutoka kwenye utumwa milele. Mmetoka kwenye utumwa na sisi wote hapa tumetoka kwenye utumwa. Hiyo damu, hiyo damu. Hili ni agano kubwa, nataka nilifunike physically kabisa kwa damu ya Mungu. Msiogope kulowana, maana ni agano kubwa mno. Baba Mungu, ninakushukuru na kutukuza kwa ajili ya agano hili la ajabu ambalo limesababisha kanisa tutoke kwenye utumwa milele. Baba, ninakushukuru kwa kuwa hawa umewafunika mwenyewe kwa damu yako, hawatapatwa na shida ya aina yoyote. Sasa ninawakabidhi cheti cha kanisa, watakwenda pale kusaini cheti cha serikali. Pokeeni kwa pamoja. Imba, imba, imba.
Namshukuru mno Mungu Baba kwa ajili ya wema wake na uzuri wake. Kweli Baba yuko juu ya nchi. Hata bibi harusi wa leo ni ushuhuda. Miaka michache iliyopita alipelekwa matengenezo, alikuwa mzima sana. Madaktari walipompima wakasema ubongo umekauka kabisa, umekuwa jiwe. Shika neno. Lakini toka siku alipotamka hivyo ndio Mungu alimfungua moja kwa moja, akaanza kutembea vizuri, akaanza kuongea vizuri, akaanza kusikia vizuri, na leo Mungu amemkamilisha kumpata kichwa. Na kwa kuwa Mungu amefuta utumwa, mimi naamini maisha yao yako safi ndani ya kabla ya wazo Mungu hajawaza kuumba chochote.
Ngoja niseme hivi, yaani Mungu hajakosea ili agano kuliita hivyo, hajakosea, hajakosea, hajakosea. Ndio maana nikasema mimi nimemwona miaka 10 iliyopita, namfahamu, ila sikujua tena kama ndio huyu. Kwa hiyo Mungu hajakosea.
Imekuwa.
Kuongea ni mengi, yani namshukuru Mungu kwa hapa walipofikia hawa wanawali. Nashukuru sana.
Mungu abariki. Mungu abariki. Unaweza. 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 Haya, mpeni mic. Anajikabidhi hapo.
Shika neno mliopewa ni makubwa kutisha. Namshukuru Mungu Baba kwa neema kubwa ambayo amenipa leo.
Haraka haraka.
Namshukuru Mungu sana. Kwanza nimshukuru Mungu kwa neema ya kuwepo hapa. Nimesafiri salama vizuri kutoka mito ya Karatu zamani, na mimi mwenyewe najikabidhi kwa Mungu Baba, namkabidhi kanisa mtarajiwa kwa Mungu Baba, nakabidhi pia uzao ambao Mungu atakaonipa kwa Mungu Baba, lakini pia nakabidhi kituo Mungu alichonipa kukiongoza pale Karatu, na mkabidhi Mungu Baba, ambapo sasa hivi ni Agano Jipya. Lakini pia namkabidhi Mungu watakatifu wote walioko pale. Nakabidhi ile wilaya yote leo kwa Mungu Baba. Nakabidhi pia na wale ambao wanazidi kufunuliwa kila leo kwamba siko tayari kumiliki yote. Namkabidhi pia na kuhani au makuhani ambao wamekwisha kufunuliwa wako pale na vituo vyote vya kanisa leo navikabidhi kwa Mungu Baba, pamoja na wilaya nzima leo kwa sadaka hii namkabidhi Mungu Baba.
Sema amen.
Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuwa hapa siku ya leo. Kwa jina naitwa Grace Elisha Elia. Napenda kumkabidhi Mungu maisha yangu yote, masomo yangu, wazazi wangu, walezi wangu na kila kitu kinachotoka jina lake.
Imekuwa hiyo. Kitu kabla huyu baba hajaongea. Yaani kwa jinsi ninavyomfahamu alivyobarikiwa, nilikuwa nashangaa kwa nini hujasimama. Sasa amebarikiwa huyu. Endelea.
Joshua Ushindi Elia. Nina kila aina ya kumshukuru Mungu kutokana na jinsi hali yangu nilivyo nayo. Najikabidhi kwa Mungu Baba, mimi na familia yangu na kanisa wangu na watoto wangu na ukoo wetu wote kwa ujumla.
Sawa. Sawa.
Kanisa, mnisamehe, nilirudi nyuma kidogo, sikujitambua, lakini sasa hivi najitambua.